Mwaka 1965 huko Washington DC, mwanaume aitwaye Bernard anaambiwa awe makini kwa kile atakachoenda kukizungumza kwa sababu watu wanataka kumfanya kwa mfano. Baadaye anaenda kutoa ushahidi mbele ya mahakama, na hapo ndipo simulizi yake inaanza kurudi nyuma hadi Texas mwaka 1936. Akiwa mtoto mdogo, Bernard alikuwa akifanya kazi ya kung'arisha viatu nje ya benki. Hivyo alikuwa akisikia mazungumzo ya wateja kuhusu fedha na uwekezaji wa malengo. Kila walipoondoka, alikuwa anaandika kila kitu kwenye daftari lake dogo. Siku moja anasimama karibu na dirisha la benki kusikiliza mkutano uliokuwa ukiendelea ndani, lakini polisi anamuona na kuanza kumkimbiza. Bernard anajitahidi kumtoroka, lakini polisi yule anaapia kwamba lazima niende kukuripoti kwa baba yako, mtoto mzinguzi kweli wewe. Usiku huo baba yake alimkemea sana baada ya yule askari kuja kumsemea kama alivyoahidi. Mzee alileta noma hatari na akamwambia ya kwamba kipindi cha nyuma sisi watu weusi tulikuwa tukiuawa hata kwa makosa madogo madogo kama haya, kwa nini napiga chabo kwenye mikutano ya watu? Lakini baba naye sio kwamba hajasoma, akachukua daftari la mtoto wake na kuanza kufuatilia kile ambacho mtoto alikuwa anaandika, na alishangaa sana baada ya kufahamu kwamba mtoto wake ana akili mno, lakini akamuonya na akamwambia kwamba awe makini, kwani wakifahamu kwamba ana uwezo mkubwa hivyo wanaweza kumuua. Hata hivyo hawawezi kumruhusu awe tajiri kwa sababu ya ngozi yake nyeusi. Lakini bwana mdogo Bernard akamwambia babake, mimi lazima niwe tajiri siku moja. Miaka inapita hadi Los Angeles ambapo ilikuwa ni mwaka 1954 ambapo Bernard sasa ni mtu mzima na ameshaoa. Huyu mke wake anaitwa Eunice na wana mtoto mmoja, na siku hiyo walikuwa wametembelea familia ya Eunice ambapo huyu mzee ni mjomba wake Eunice. Wakiwa wanakula, mjomba wake Eunice anawaambia kwamba kuna kampuni ya ndege inayotafuta wafanyakazi wenye rangi nyeusi, lakini Bernard anakataa kazi hiyo kwa sababu ndoto yake ni kutengeneza pesa kupitia biashara ya majengo au real estate, na anataka kununua nyumba au jengo kisha kupata pesa kupitia kodi ya wapangaji. Kwa sababu Bernard kipindi hicho alikuwa bado hajajipata na anakaa kwenye nyumba ndogo na mke wake, yule mjomba akaanza kumletea noma, wewe utakuwa upendi kazi wewe, yaani nakutafutia kazi nzuri kama hiyo unakataa. Lakini Bernard hakumjibu chochote, akamwangalia tu na akamaliza kula zake akaondoka. Baada ya chakula, Eunice anamfuata mjomba wake na kumwambia ya kwamba Bernard ni mtu mwenye akili kubwa sana na anaamini mambo yatakuwa sawa hivi karibuni. Baadaye Eunice anaenda na Bernard kwenye kibanda chao na Bernard anamwahidi mke wake ya kwamba siku moja atawaondoa pale. Kesho yake Bernard anamchukua Tony ambaye ni binamu yake Eunice, twenzetu kwenye mitaa tukatafute tafute kazi. Lakini cha kushangaza, Bernard anaenda kukodisha gari ambalo lilikuwa la thamani sana. Si mnajua first impression matters eh? Kwa hiyo mshikaji akatendea haki swala hilo. Wanakutana na rafiki yake Tony anaitwa Marty, anaona lile gari na anadhani kwamba Bernard atakuwa ni tajiri sana, na Tony anatania ya kwamba Bernard anamiliki majengo mengi mno, hiyo inakuwa tayari imeshatengeneza heshima fulani hivi. Kwa hiyo bana, wanaenda kwenda kutafuta majengo ya kukodisha. Jamaa anapelekwa kwenye majengo anachagua, lakini kibaya zaidi majengo aliyopelekwa yote yalikuwa kwenye mitaa ya wazungu, ina maana hamna watu weusi kabisa wanaoishi huko. Anakutana na jengo moja zuri sana na analipenda kweli kweli. Anarudi nyumbani na anamwambia mke wake ya kwamba amekutana na jengo zuri sana, lakini kulinunua litasababisha wapoteze hela zao zote walizokuwa wameziweka ndani, hivyo watakosa hata hela ya kulikarabati. Na mke wake anamwambia ya kwamba inabidi basi tutafute mtu wa kushirikiana naye. Jamaa anasema sawa. Mke wake anamchukua na kumpeleka kwa bosi wake wa zamani ambaye alikuwa anaitwa Joe. Huyu Joe ni mtu wa utani sana, na Bernard baada ya kumuona akashindwa kumchukulia serious, na baadaye akamwambia mke wake kwamba hawezi kufanya kazi na mtu wa vile, kwani hayuko serious kabisa. Lakini wakiwa wanaondoka wanamuona gavana wa jimbo lao akija kumtembelea Joe. Hii inaonyesha kwamba Joe ana nguvu na ushawishi mkubwa, lakini hata hivyo hiyo haibadilishi mawazo ya Bernard juu ya Joe. Baadaye Reed anaenda kukutana na Patrick. Huyu ndio mmiliki wa lile jengo analotaka kulinunua. Anamuomba mkopo wa dola 10,000 ili alifanyie ukarabati baada ya kununua jengo hilo, lakini Patrick anakataa na kuanza kuelezea sababu zake kwa mahesabu. Bernard anagundua kuwa hesabu zile alizokuwa anaziongea Patrick zilikuwa zina makosa na anamrekebisha pale pale, jambo ambalo linamshangaza sana Patrick, ingawa hiyo sio sababu ya kutosha kumfanya Patrick ampe mkopo. Anamtimua. Lakini kabla ya kuondoka, Bernard anaona kuna kalenda ya Mid City Bank ambayo ilikuwa imetumwa na bwana mmoja anaitwa Reed, hivyo anaamua kwenda kwenye benki hiyo na kumtafuta huyo Reed. Lakini sekretari anamwambia kwamba huyo Reed hayupo, ingawa Bernard anamuona yule bwana ambaye anaitwa Reed yuko ndani pale, na hii yote inaonyesha ya kwamba anafukuzwa tu kwa sababu ya rangi yake kuwa nyeusi. Jamaa akaamua kutokata tamaa, akasubiri mpaka huyo Reed atoke kazini. Baadaye Reed anatoka, Bernard anamfuata na kuanza kumwelezea wazo lake la biashara na kwamba anahitaji mkopo, lakini kwenye mazungumzo yake anasema tutafaidika sisi sote watatu, akimaanisha ya kwamba yeye Bernard, Patrick ambaye ndo mmiliki wa lile jengo pamoja na Reed ambaye ndo atasababisha wao wapate mkopo kwa sababu anafanya kazi benki. Lakini kumbuka huyu jamaa alikuwa hajafanya makubaliano yoyote pamoja na Patrick na Patrick alimzingua. Usiku huo Bernard anarudi nyumbani na anamwambia mke wake ya kwamba alikosa mkopo, lakini kidogo simu yake ya mezani inaita. Ilikuwa imepigwa na Patrick bana. Patrick anamletea noma sana, anaambia kwa nini umenitaja kwamba mimi nashirikiana na wewe hali ya kuwa tushirikiani? Unadhani hilo ni jambo sahihi la wewe kulifanya na linafuata taratibu Za kibiashara. Bernard anamwambia samani sana bana, ilibidi nikutumie jina lako pale kwa sababu ningeongea mimi kama mimi nisingeeleweka na yule bwana. Basi Patrick akamwambia sasa nimependa sana wazo hilo kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mtu wa aina hiyo hiyo, napenda watu ambao wanavunja sheria kama mimi. Ndugu mtazamaji, sikiliza kwa makini, maana unaweza ukaokota moja mbili tatu hapa ambazo zitakujenga kwenye utafutaji wako wa kesho na kesho kutwa. Haya, tuendelee. Patrick anamwambia Bernard ya kwamba kesho anatakiwa aende benki na ana uwezo wa kupata mkopo kwa sababu yeye mwenyewe Patrick ndo atakuwa mdhamini wake. Baada ya hapo, Bernard na Eunice wanaenda kwenye klabu na kuanza kusherehekea ushindi wao. Huko wanakutana tena na Joe ambaye anaendelea kumtania Bernard, jambo ambalo linamfanya Bernard azidi kumchukia. Kesho yake Bernard na Tony wanaanza kazi ya kukarabati jengo walilokuwa wamelinunua. Mara anatokea mwanamke mmoja ambaye ni mzee mzee kidogo. Huyu bana ni jirani yao. Sasa anaanza kulalamika ya kuwa kwa nini watu weusi wanakuja kufanya kazi kwenye mtaa ya watu weupe, asijue kwamba huyu jamaa ndo amenunua jengo. Bernard anamwambia ya kwamba mimi ndo ninalomiliki hili jengo kwa sasa hivi, na yule bibi anakasirika sana, anasema kwa nini unauzia watu weusi majengo? Kwanza wewe mtu mweusi umetoa wapi hela? Oya, kulikuwa kuna ubaguzi wa rangi wa hali ya juu kabisa kipindi hicho. Bibi yule anaondoka na muda mfupi baadaye Mati anafika kuwasaidia na Bernard anamuuliza kama atakuwa ana shida kufanya kazi kwa mwajiri mweusi. Mati anajibu ya kwamba rangi pekee anayoijali ni rangi ya pesa, na wanaanza kufanya kazi kwa bidii siku nzima wakarabati lile jengo. Ghafla polisi wawili wanafika baada ya mwanamke yule mzee kwenda kulalamika kuhusu mtu mweusi kufanya kazi pale. Bernard anaonyesha karatasi zinazoonyesha yeye ndo mmiliki wa jengo na polisi wanaondoka haraka sana. Baada ya ukarabati kukamilika, Bernard na familia yake wanahamia kwenye moja ya vyumba. Mwanamke yule mzee alipoona familia ya Bernard anaamua kuondoka kesho yake na asitaki kuishi karibu na familia ya watu weusi. Hata hivyo, baada ya muda watu wengine weusi wanaanza kuomba kupanga vyumba kwenye jengo lile, na ndani ya siku chache jengo lote lilikuwa limejaa wapangaji. Jambo hilo linamvutia sana Patrick ambaye anamwomba Bernard wawe mapatna wa biashara, na Bernard atakuwa anachagua majengo kwa sababu ana jicho zuri sana la biashara, huku Patrick akiwa uso wa mbele ili kuepuka ubaguzi wa rangi. Wanakubaliana kugawana faida 50% kwa 50, na ndani ya wiki chache biashara yao inaanza kukua haraka. Wananunua majengo mengi huku Matt na Tony wakisaidia ukarabati na Eunice akisimamia mambo ya mapambo. Siku moja Bernard anamchukua Eunice mpaka kwenye nyumba moja kubwa sana na anamuuliza Eunice anaionaje nyumba hiyo. Eunice anasema nyumba ni nzuri sana na nimeipenda kweli kweli, na Bernard anamwambia ya kwamba kuanzia sasa tutakuwa tukiishi hapa, hii ni nyumba yetu. Inapita miezi kadhaa na Patrick anapatikana akiwa amekufa kitandani kwake. Baada ya mazishi, mke wa Patrick anatangaza kuwa anataka kupumzika na hataki kufanya biashara tena. Hivyo pesa ambazo mume wake alikuwa amezitengeneza kupitia biashara yake mpya ya kupangisha nyumba wanataka wagawane yeye pamoja na Bernard, lakini atampatia Bernard 25% tu ya zile pesa na 75% atazichukua yeye. Bernard anapinga sana na anasema kwamba nilikubaliana na mume wako ya kwamba tutagawana 50% kwa 50, lakini kwa sababu makubaliano yale yalikuwa hayapo kwenye karatasi na jina lake lilikuwa halipo kwenye karatasi zozote, hivyo hakuwa na ushahidi wowote. Na mwanasheria anamwambia ya kwamba inabidi ukubali tu 25% kwa sababu huyu mwanamke anaweza asikupe kabisa chochote na hautamfanya kitu kwa sababu hauna ushahidi wowote ambao ulikuwa unaonesha mlikuwa mna makubaliano ya 50% kwa 50. Basi bana, jamaa anaamua kuchukua zile 25, lakini anamfuata Reed ambaye ndo alikuwa yuko kule benki. Anafika kule, ila Reed alivyomuona akasema hataki kuonana na Bernard. Inaonekana hata huyu Reed kuna hela amepiga kwenye zile 100% pale, ndio maana yeye akapewa 25%. Bernard kwa sababu ana akili nyingi akawa ameshaelewa, lakini akiwa pale benki kuna wazo linamjia kwamba huyu mtu anayewakodishia benki hili jengo si atakuwa anapiga hela nyingi sana na atakuwa hapati vikwazo vyovyote kwenye kupata mkopo. Utamwekeaje vikwazo baba mwenye nyumba wako? Jamaa akaondoka na wazo moja pale, lakini sasa hela ya kununua jengo la benki ni hela nyingi sana, hivyo kamfata Joe, yule jamaa mwenye masiara ambaye alikuwaga bosi wa mke wake. Bernard anamvunjia wazo lile pale na Joe analielewa kinoma lile wazo, lakini anamwambia sasa naye atakubali kutuzia jengo kubwa hivyo wakati sisi ni watu weusi? Basi wakapata wazo la kumtumia Matt, sababu ni mzungu, lakini watamtumia kama uso wa biashara tu, ila sio kwamba yeye ndo mmiliki. Si hata nyie mmeshawahi kuona kuna wabongo wengi ambao wanamiliki biashara lakini wao sio wamiliki eh? Sasa hao ndo wanatumika kama uso za biashara. Unakuta jamaa anapewa zake mshahara kama kawaida, lakini wabongo wenzake wanajua ujamaa kampuni yake. Kwa hiyo ndo maamuzi walioamua kufanya Bernard pamoja na Joe. Haya, tuendelee. Matt baada ya kuambia wazo lile akasema yeye hajui chochote kuhusiana na hiyo biashara na akaondoka. Jamaa sijui kaogopa zile hesabu za benki, akaenda zake kwenye mgahawa mmoja, lakini akiwa pale akawa anaongea kuhusu biashara ya majengo na mhudumu mmoja aitwaye Suzi akamsikia akiwa anaongea kuhusiana na biashara ya majengo na anavutiwa sana na jinsi anavyoelezea, na akamwambia ya kwamba natamani unifundishe kuhusiana na biashara hiyo ya majengo. Matt akaona kama huyu anaweza kunielewa basi hata nikienda kuongea na watu wengine watanielewa. Na jambo hilo linampa Matt ujasiri na anaamua kurudi kwa Bernard pamoja na Joe na anawaambia ya kwamba amekubali ile kazi ya kuwa uso wa Biashara. Hatua ya kwanza ni kuanza kumfundisha Matt namna ya kuzungumza na matajiri. Joe anawapeleka uwanja wa gofu saa 12 asubuhi ili wajifunze mchezo huo. Si mnajua matajiri hawachezi gololi eh? Matajiri wana michezo yao. Baada ya kucheza gofu baadaye wanakutana na afisa mikopo wa Joe ambaye anaitwa Donald. Huyu bwana anakuwa yuko tayari kuwapa mkopo wa dola milioni 2 ili kukamilisha mpango huo mkubwa. Bernard anamwambia Donald ya kwamba wataweza kupata jengo kwa bei ya chini kuliko anavyofikiria. Baada ya hapo, Bernard anaanza kumfundisha Matt jinsi ya kufanya hesabu zote muhimu za biashara. Ingawa mwanzoni Matt anaona hesabu ni ngumu sana kwake. Kwa wiki kadhaa Matt anajifunza kwa bidii gofu pamoja na hesabu. Taratibu anaanza kupata ujasiri kwenye mambo yote mawili. Siku moja anawashangaza wenzake kwa kucheza vizuri sana gofu na pia akafanya vizuri kabisa kwenye hesabu zake. Hapo wakaanza kuona kwamba huyu bwana yuko tayari. Kisha akaenda kumvalisha suti yake ya kwanza. Joe akamfundisha jinsi ya kukaa kwenye gari kama tajiri, kuongea kama tajiri na kunywa pombe kwa adabu kama matajiri. Sijui matajiri zangu tunaelewana hapo? Si mnakumbuka kwenye kikao cha mwisho tulisema ni marufuku kuzima eh? Sasa Joe ndo anampa dogo mifumo, bila kumsahau Eunice ambaye alikuwa anamuelewesha namna ya kula kama mtu mwenye hela mingi. Baada ya mazoezi mengi, basi dogo naye akawa ameiva na wakaanza rasmi kutekeleza mpango wao. Jengo la benki wanayotaka kununua linamilikiwa na tajiri mmoja anaitwa Charles ambaye anapenda kucheza gofu kwenye klabu ya kifahari sana. Joe anapanga mipango ya kumuingiza Matt kama mgeni kwenye klabu hiyo, huku akijifanya dereva wake ili Matt aonekane tajiri zaidi. Kwa kutumia ustadi wake wa gofu, Matt anamvutia sana Charles na kufanikiwa kupanga mkutano wa biashara ofisini kwake. Kabla ya mkutano huo, Bernard na Joe wanamfundisha Matt kwa wiki nzima jinsi ya kujibu maswali yote ya biashara. Siku ya mkutano inapofika, Matt anajiamini kabisa na anajibu maswali yote ya Charles, na hata akimuonesha ya kwamba anapiga hesabu zile kichwani, kumbe alishakaririshwa tokea zamani. Na mwisho Charles anakubali kuuza jengo hilo kwa dola milioni 1.500,000. Wanasherehekea na baada ya kusherehekea wanaanza kupamba ofisi yao mpya na kisha wanajenga uhusiano mzuri na mabenki, jambo ambalo linawafanya kupata mikopo mingi na kuanza kununua majengo mengi kwenye mitaa ya matajiri ambao ni wazungu. Biashara yao inakuwa haraka sana na mafanikio yao yanamwezesha Matt hata kumuoa Suzy, yule aliyekuwa mhudumu kwenye ule mgahawa. Bernard, Joe na Matt wanakuwa wafanyabiashara wakubwa wa majengo katika jimbo hilo na hata wanapata nafasi ya kukutana na makamu wa rais, ambapo wanapiga naye picha na wanajaa kwenye kila magazeti siku hiyo. Miaka michache baadaye, mwaka 1963, Bernard anarudi Texas pamoja na familia yake kwenda kumtembelea baba yake, na baba yake anafurahi sana kumuona mtoto wake na anamwambia ya kwamba najivunia sana mafanikio yako mwanangu. Wakati wakiwa wanatembea wanapiga story, siku inayofuata babake anamwambia ya kwamba Texas hali ya ubaguzi wa rangi iko juu sana, huwezi amini, mpaka sasa hivi bado kuna maji ya watu weupe na kuna maji ya watu weusi. Hali hii inanihuzunisha sana. Kwa nini huu mji unashindwa kuachana na mambo ya ubaguzi wa rangi? Jambo lile linamhuzunisha sana Bernard, lakini walikuwa wameshafika kwenye ule mtaa ambao Bernard kipindi akiwa mdogo alikuwa anafanyaga kazi ya kusafisha viatu. Anamkuta mtoto mwingine yuko pale na anamwambia mtoto yule, njoo ning'arishie viatu vyangu. Lakini yule mtoto anakataa na kumwambia ya kwamba siruhusiwi kung'arisha viatu vya watu weusi, natakiwa ning'arishe viatu vya watu weupe tu. Hali hii inamhuzunisha sana baada ya kuona ubaguzi wa rangi kwenye jimbo la Texas ulikuwa ni mkubwa sana. Bernard anasimama na kuitazama benki ile ile aliyokuwa akisikiliza mazungumzo ya wafanyabiashara alipokuwa mdogo, na hapo anapata wazo jipya. Anaporudi Los Angeles, anamwambia Joe ya kwamba anataka kununua benki hiyo ambayo ipo Texas, na Joe anashangaa na kusema hawajui chochote kuhusu kuendesha benki na watu wa Texas hawatakubali mtu mweusi kuongoza taasisi kama hiyo kwa sababu Texas kuna ubaguzi mkubwa sana wa rangi. Lakini Bernard anaeleza kwamba wanaweza kumtumia Matt kama uso wa mbele kama walivyofanya huku Los Angeles, na pia kuna soko kubwa ambalo halijaguswa kwa sababu watu weusi hawaruhusiwi kukopa pesa. Baada ya mabishano marefu, Joe anaamua kukubali kwa shingo upande ili tu asimpoteze Bernard kama partner wake, lakini wazo hilo lilikuwa ni baya sana kwa upande wake. Baadaye kwa msaada wa Donald wanafanikiwa kununua benki ya Texas, lakini kutokana na sera za Texas, mmiliki wa zamani ambaye ameuzia benki hiyo anabaki kumiliki 20% ya hisa. Na mara baada ya hapo Bernard anaanza kuzunguka Texas akiwatangazia watu weusi ya kwamba sera za benki zimebadilika na sasa wanaruhusiwa kwenda kukopa mikopo, na anawaambia ya kwamba wanatakiwa wafanye kwa siri kwa sababu watu wenye ubaguzi hawatakubali benki kuwasaidia watu weusi. Bernard pamoja na Matt wanaanza kutoa mikopo mingi, na baada ya muda biashara nyingi za watu weusi katika mitaa hiyo zinaanza kukua na kustawi vizuri. Kibunda sikipo bwana. Lakini hapa baada ya kama miezi 6 hivi, Robert ambaye bado anafanya kazi benki, huyu alikuwa ni mtoto wa yule mmiliki wa kwanza wa hii benki ambaye zile hisa za 20% yeye ndo anazozimiliki. Ina maana Robert na yeye ni mmiliki wa benki, lakini anamiliki 20%, na huyu ndio yule mtoto wa yule ambaye alikuwa anamiliki hiyo benki zamani. Akaanza kufuatilia rekodi za mikopo.
Anashangaa ndani ya miezi 6 mbona wametoa mikopo mingi sana, wakati wao tokea wameanzisha hii benki hawajawahi kutoa mikopo mingi hivyo kwa kipindi cha muda mchache hivyo. Hivyo anatilia mashaka wateja hao wametoka wapi, na Matt anajaribu kukwepa maswali hayo. Hivyo Robert anaamua kuanza kumfuatilia kisirisiri. Kumbuka huyu Robert afahamu kwamba Bernard pamoja na Joe na wenyewe ni wamiliki wa hiyo benki. Kwa kwenye kumfuatilia anakuja kukuta Matt akiwa anaongea na Bernard na anawapiga picha kisirisiri. Usiku huo Matt anaporudi nyumbani, Suzy anamwambia hapendi kuishi Texas, lakini pia anamkumbusha kwa nini mpaka leo anaendelea kulipwa mshahara kati anawasaidia Bernard pamoja na Joe kuingiza hela nyingi sana. Kwa nini wasimfanye kama partner wa hiyo biashara na sio mfanyakazi wao? Matt anafikiria maneno yale, na kesho yake tunamuona Robert akiwa amemfuata Bernard pamoja na Joe akiwa na Matt. Anawaambia ya kwamba hana shida kufanya kazi na watu weusi, lakini anaogopa ya kuwa endapo watu wa jimbo hilo wakifahamu kwamba benki ile inamilikiwa na watu weusi, wengi watakataa kufanya kazi na benki hiyo na wataenda kwenye benki zingine, na hivyo biashara yao itaanguka. Kisha anawaonyesha barua kutoka idara ya hazina ya Marekani ikisema kuna ukaguzi wa benki baada ya mwezi mmoja, kwa sababu inaonekana wamepokea malalamiko kuwa benki hiyo inatoa mikopo kwa watu weusi. Baada ya Robert kuondoka, Matt anawapeleka wenzake kwenda kuona benki nyingine ndogo na anaipendekeza wainunue. Wazo lake ilikuwa ni kugawanya mikopo kati ya benki hizo mbili ili wakati wa ukaguzi ionekane ya kwamba sio benki moja ndio imetoa mikopo yote hiyo, bali ziwe ni benki mbili. Joe na Bernard wanaona huo mpango itakuwa ni hatari kwa sababu hawana uzoefu wa kuendesha benki mbili ndani ya mji mmoja, lakini Matt anasisitiza kuwa anahitaji pia kupewa ushirika na wao waanze kumchukulia yeye kama partner na wasimuajiri, bali awe anapata kana na ile faida inayopatikana. Wakiwa hawana chaguo, Bernard pamoja na Joe inabidi wakubali. Matt ananunua benki ndogo, na siku ya kwanza ya kazi Eunice anajifanya mfanya usafi ili kusikiliza mambo ambayo wafanyakazi wale watakakuwa wanaongea. Wakati huo Bernard anazunguka mji akiwa anajiuliza ni mikopo ipi iende kwenye benki ipi. Usiku wanakutana kupanga mipango yao, lakini wanavunjika moyo wanapoona maneno ya kibaguzi yameandikwa kwenye moja ya mgahawa wa mtu mweusi. Yalikuwa ni maneno mabaya kwa kweli. Baadaye Matt anakutana na mwanasheria kusaini makaratasi, lakini muda si mrefu baadhi ya wateja weupe ambao ni wazungu wanaanza kutoa pesa zao wakiamini benki hiyo inamilikiwa na watu weusi. Bernard na Joe wanahisi Robert ndo atakuwa amewaambia wateja hao waondoe hela zao, kwa sababu hakukuwa na namna yoyote ile kwamba wateja wao wangeweza kufahamu benki hiyo inamilikiwa na nani. Siku chache baadaye mkaguzi wa serikali anafika kwenye benki ndogo na kuanza kukagua hesabu. Matt anaingiwa na hofu na kutaka kumuita Bernard, lakini haitashindikana, kwani hawezi kuingia kwenye mkutano huo kwa sababu yeye ni mtu mweusi. Eunice anamshawishi ajifanye mfanyakazi wa usafi kama ambavyo yeye mwenyewe alifanya mara nyingi, na hatimaye Bernard anakubali kuvaa sare za kujifanya mfagiaji ili kusaidia mkutano ule kwa ishara endapo ikitokea Matt ameulizwa maswali magumu na kushindwa kuyajibu. Lakini cha ajabu, mkaguzi yule anafunga mlango wa ofisi wa Matt ili chochote ambacho kinazungumzwa kwenye chumba kile watu wasije wakakisikia. Hapo anakuwa amempotezea Matt mwelekeo kwenye ule mkutano. Anapigwa maswali magumu na anaomba aende uani. Anafika huko anaanza kumwomba msaada Bernard pamoja na Joe, na wanagundua kwamba kuna makosa kwenye vitabu vya hesabu, na Matt anakiri ya kwamba alimtumia mwanasheria mwingine aliyependekezwa na Robert, jambo linalowafanya wamtambue kwamba Robert alikuwa panga kuwaharibia tangu mwanzo, kwani hilo lilikuwa ni kosa la wazi kabisa endapo wangekaa chini wakamtumia mwanasheria wao wa kila siku, ila waliamua kumtumia mwanasheria wa pembeni ambaye waliambiwa wamtumie na Robert. Matokeo yake wanatakiwa kuuza mikopo karibia 28 na kulipa dola 300,000 ili kufidia hasara hizo. Bernard pamoja na Joe wanamwambia Matt hawatamsaidia kwa sababu wazo la kununua benki ndogo lilikuwa ni lake. Lakini asubuhi inayofuata benki ya Donald inaamua kununua mikopo hiyo yote. Hata hivyo, muda mfupi baadaye maafisa wa serikali wanafika na kufunga benki hiyo wakitangaza kuwa imepoteza leseni yake. Mara tu Bernard na Joe wanapotoka nje, FBI inawakamata bila maelezo. Baadaye Washington DC, wakili wao anawaambia mashtaka ya serikali ya jimbo yamefutwa, lakini mashtaka ya shirika la fedha bado yapo. Wakati huo huo, Matt anapewa ofa ya kwamba mashtaka yake yatafutwa ikiwa atatoa ushahidi dhidi ya Bernard na Joe. Na siku ya kesi, Matt anasimama mahakamani na kudai kuwa yeye alikuwa ni mfanyakazi na kwamba Bernard na Joe walimdanganya. Bernard naye anapewa chaguo mbili: akubali kuwa alikiuka sheria kidogo ili kupata faida na atapewa kinga na serikali, au aseme ukweli na kuhatarisha maisha yake na kwenda jela. Lakini hapa kuna mambo mawili. Ikitokea amefata maneno ambayo ameambiwa aseme na serikali, ina maana atakuwa amekandamiza watu weusi wenzake. Lakini akisema ukweli kwamba watu weusi wananyimwa 1 2 3, hata kama akienda jela atakuwa amesaidia watu wengine weusi kupaza sauti yao. Kwa hiyo hapo ni mambo mawili, chague kupaza sauti ya umma au achague kwenda pamoja na serikali ili asiende jela. Jamaa anaenda kuzungumza na mke wake, na baada ya kuzungumza naye Bernard anaamua kusema ukweli na anasimama mahakamani na kueleza kuwa ingawa taifa linasema watu wote wameumbwa sawa, kweli ni kwamba watu weusi wananyimwa mikopo na fursa. Akiwa ameshika sare ya mfanyakazi wa usafi, anasema kuwa kama mtu hawezi kupata mkopo, hawezi kuanzisha biashara wala kununua nyumba, na nyie mnasema Marekani ndo taifa kubwa na sisi wananchi ndo tunaojenga ndoto ya Marekani, basi kaeni mkifahamu ya kwamba ndoto hiyo haiwezi kutimia kwa sisi sote, kwa sababu kuna watu ambao wanapewa kipaumbele kushinda watu wengine. Maneno hayo yalikuwa ni machungu sana kwa wale majaji na yaliwaumiza, lakini bwana huyu aliamua kusimama na wananchi, aliamua kusimama na watu weusi ambao walikuwa wanatia ubaguzi mkubwa wa rangi wa kipindi hicho, na hii ni hatua kubwa sana ya mabadiliko. Kama angekuwa anajiwazia yeye peke yake, angetoa ushahidi ambao alitakiwa autoe na watu wote, lakini ameamua kupaza sauti yake kwa ajili ya kila mtu. Mwisho wa yote, serikali inaamua kuchukua utajiri wote wa Bernard pamoja na Joe na kuwahukumu miaka 3 jela kutokana na mashtaka yaliyokuwa yanatoka katika shirika la pesa la Marekani. Wanapoteza majengo yao yote isipokuwa moja ambalo lilikuwa limeandikwa Eunice kama mmiliki wa nyumba hiyo. Upande wa pili, Robert ambaye ndo aliyowafanyia huu mchango mbaya wa kuwapeleka ndani, ananunua ile benki kwa bei ya chini sana, akifaidika kwa anguko lao. Baada ya miaka 3 kupita na wawili hao kutoka gerezani, Eunice anashangaa kuwaona wakiwa wanacheka baada ya kuwa na huzuni. Ndipo anamueleza ukweli ya kwamba kabla ya kutoa ushahidi mahakamani, Mati aliwaambia kuwa angehukumiwa hadi miaka 50 jela kama asingewasaliti. Hivyo walikubaliana naye afanye hivyo ili aonekane kwamba amewasaliti kwa siri, lakini kabla serikali haijachukua pesa zao zote. Na Matt alienda kununua nyumba mbili ambazo zilikuwa ziko Bahama kwa ajili ya vichwa hivyo viwili vyenye akili nyingi. Na kwa upande mwingine, ushahidi na mjadala uliotokana na kesi yao ulifanya serikali kutambua ubaguzi uliokuwepo kwenye sekta ya umiliki wa nyumba, na mpaka kufikia mwaka 1968 bunge la Marekani lilipitisha sheria ya Fair Housing Act ambayo ilifanya kuwa kosa la kisheria kukataa au kuuza au kupangisha nyumba kwa sababu ya rangi, dini au jinsia. Kutoka kwenye movie hii tunapata funzo kubwa kwamba mfumo unaweza ukawa ni wa ubaguzi, lakini akili, uthubutu na maono vinaweza kubadilisha mambo mengi sana na mitazamo ya watu. Bernard na Joe walionyesha kuwa hata ukiwekewa mipaka bado unaweza kuona fursa na kuzipigania. Lakini pia walijifunza kuwa kufanya mambo nje ya sheria kuna gharama kubwa. Movie hii inasisitiza kuwa umoja na mikakati sahihi vinaweza kufungua milango kwa wengine, kwani juhudi zao zilichangia kupitishwa kwa sheria inayolinda usawa. Kwa ufupi, ni hadithi ya ndoto, mapambano, athari za shortcut na athari kubwa ambayo mtu anaweza kuiacha kwenye jamii.